Matarajio ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ni kwamba miradi yote ambayo imo kwenye sekta ya madini iweze kuendelezwa. Rais anachotaka miradi iendelezwe. Kama haiwezi kuendelezwa basi kuwe na sababu, na sababu za kutokuendeleza zisitokane na serikali. Serikali awe mwezeshaji wa kumfanya mwekezaji akija hapa apate mazingira yote anayohitaji kwa ajili ya uwekezaji, iwe nafuu kwake kuwekeza bila usumbufu wa aina yoyote. Na sisi kama wizara na kupitia shirika letu la madini la taifa tumetoa hiyo fursa ya kuwawezesha Buckreef kuendeleza huu mradi, na tulivyotoa fursa hiyo umeona matokeo yake. Nilikuwa naongea na Gaston ambaye ni general manager. Literature zilizokuwa hapo huko miaka ya nyuma ilikuwa huu mradi ni kama hauwezekani. Watakuja hapa watakwambia vitu vingi ambavyo ni vigumu, na wakaanza kununua hata mitambo bila hata kuijaribisha. Unachukua mtambo la dola milioni nyingi unakuja kuliweka hapa, kumbe halifanyi kazi na kuwa hasara. Sasa mabadiliko ya management ya Buckreef yametufikisha hapa. Tunafurahi kwamba sasa wafanyakazi wa ndani ukichukua na wakandarasi jumla watu 354 wameajiriwa hapa. Hiyo ni ajira ambayo ni watu wanaipata kila wakati kwenye mgodi wetu. Lakini mapato na sisi tunaona kama hapa ndipo mahali tunapopata fedha nyingi. Kama inazalishwa zaidi ya bilioni 30 na sisi tunapata zaidi ya bilioni 2.5, maana yake ni kwamba hapa ni mahali ambapo panatusaidia kukuza uchumi wetu na kuyafikia malengo. Jambo lililonifurahisha na ambalo kwa kweli hii itakuwa mfano kwa migodi mingine na miradi mingine, kile kisingizio cha kwamba Watanzania hawawezi, kisingizio hicho kwa maoni yangu kimepitwa na wakati, hakipo tena. Na Gaston pamoja na Andrew na Buckreef kwa ujumla wametuthibitishia bila shaka yoyote kwamba Watanzania wanaweza. Anayechimba hapa ni Mtanzania, anayefanya drilling hapa ni kampuni ya Kitanzania, general manager ni Mtanzania, isipokuwa CEO ndio Mkanada, lakini wafanyakazi wote walioko hapa ni Watanzania na wamefanikisha kuliko hata wakati wapo wale wageni waliokuwa hapa. Wageni waliokuwa hapa miaka ya nyuma ilikuwa ni maandiko yanapishana. Mheshimiwa mbunge Tumaini Magesa anazungumza wakati yuko chuo alikuja hapa kufanya study miaka hiyo. Toka wakati ule mradi haukuwahi kutokea. Ulimsubiri mpaka Tumaini awe mbunge ndio umekuja kufanikiwa. Kwa hiyo tunakupongeza sana. Na wewe umekuja na mguu mzuri. Wahaya wanasema umekuja na mguu mzuri. Kwa hiyo umekuja na baraka zako. Umekuwa tu mbunge, vitu vimefunguka. Tunakupongeza sana sana sana. La mwisho nilitaka niwape changamoto kampuni yetu hii kwamba kupata leseni ni jambo moja, kuichimba ni jambo jingine. Leseni unaweza ukapewa leo na serikali au na tume, lakini unaweza ukawa na leseni yako ukachimba kwa mateso makubwa sana. Unachohitaji kuwa nacho ni kitu kinachoitwa kukubalika kwenye jamii inayozunguka eneo unalofanyia kazi. Hii ni kazi ya mgodi, haiwezi kuwa kazi ya serikali kuwa dalali. Kuna mahali unaenda mwekezaji tumempa leseni, badala ya kufika pale akawaheshimu wenyeji akakaa nao vizuri, anawadharau. Matokeo yake wale wenyeji hawamheshimu na yeye, mgodi hauendi. Halafu bila aibu anarudi kwenye serikali kuiambia serikali, nisaidieni, watu wenu wakorofi. Kwa mfano, watu wa Geita hawajawahi kuwa wakorofi. Watu wa Geita na ukanda huu hawajawahi kuwa wakorofi. Ndio watu pekee waliopokea miradi mikubwa hapa nchini bila matatizo. Barrick walikuja hapa wanachimba kila mahali, hakuna matatizo. Kwa hiyo wito wangu kwa management, hiki mnachokifanya cha kuchukua wenyeji mkawaajiri kwenye shughuli ndogo ndogo, vibarua, mkanunua bidhaa kutoka kwenye mgodi, mkawapa shughuli za kufanya makampuni yaliyo jirani na ninyi, mnatengeneza kitu kinachoitwa SLO, Social License on Operation. Social license on operation matters than the mineral right license. Yeah. Sasa hiki mlichokifanya, mmefanya kitu kizuri sana. Endeleeni kuwa engage watu wa Rwamgasa, watu wa Kaseme, watu wa maeneo yanayozunguka hapa Katoro. Kama kuna bidhaa inatakiwa kununuliwa, basi watu wanunue hapa, waone wanafanya biashara moja kwa moja na kampuni hii. Hata contractors wenu wawekeni sharti. Nimeona mfano mzuri sana kwa Fema. Fema kuchukua wenyeji humu ndani mkawafanyia training, Leo wanaosimamia blasting ni wenyeji wa hapa hapa, wanaosimamia matruck kule ni wenyeji wa hapa hapa, na hiki ndio kitawapa nafuu ya kujua kwamba wenyeji wakajua huu mgodi ni mali yetu. Ni lazima ninyi mgodi na wananchi muumiliki kwa pamoja. Akitokea mtu anataka kukwamisha huu mgodi, wananchi wenyewe wapige kelele, waseme hapana, ule mgodi ni wetu, tunaomba usitusumbue. Mkifika hatua hiyo, mmepata kibali kwa wananchi, na hilo ndio jambo la muhimu. Haya mambo ya wewe umeyakoroga huko na wananchi, unakuja wizarani au kwa mkuu wa mkoa au kwa RPC, unategemea RPC achukue mabomu yake kwenda kupiga wananchi wake, hiyo nayo ni aina nyingine, sitaki kusema ushamba, lakini aina nyingine ya kupitwa na wakati.